RUSSIA na China zimeendelea na mazoezi ya pamoja ya kijeshi katika bahari ya Okhotsk. Mazoezi hayo ya baharini yalianza Jumamosi katika bahari ya Japan na yanahusisha ndege za kivita na operesheni ya kuzuia mashambulizi ya manowari. China imeonyesha mifumo yake ya kuharibu silaha iliyopewa majina ya Xingying na Wenxin pamoja na meli ya kivita kwa jina Taihum. Waziri Mkuu wa Luxembourg Luc Frieden amemkaribisha Papa Francis nchini humo ambaye amefanya mkutano na maafisa wa Luxembourg. Francis yuko katika ziara ya siku 4 Luxembourg na Ubelgiji, nchi ambazo kwa wakati mmoja zilikuwa na waumini wengi sana wa Kristo katikati mwa Ulaya. Ziara yake inajaribu kurudisha imani ya Wakatoliki ambao idadi yao inaendelea kupungua wakati kanisa Katoliki linakabiliwa na kashfa za unyanyasaji. Francis amekuwa Luxembourg ambayo ni nchi ya pili kwa udogo katika Umoja wa Ulaya na yenye idadi ya watu 650,000. Anatarajiwa kuzungumza na makuhani wa kanisa Katoliki kabla ya kusalimiana na waumini wa kanisa Katoliki wa Notre Dame na kuelekea Brussels, Ubelgiji jioni hii. Kimbunga Helene kinavuma kwa kasi sana kuelekea guba ya Mexico na Florida leo Alhamisi. Watabiri wanasema kimbunga hicho kinaonekana kuongezeka nguvu kuelekea kaskazini magharibi mwa Florida. Kina upepo wenye uwezo wa kutekeleza uharibifu na mvua. Mafuriko ya muda yanatarajiwa katika sehemu kadhaa za kusini mashariki mwa Marekani. Ofisi ya kutabiri hali ya hewa kitaifa ya Tlans imesema dhoruba hiyo inaweza kufika urefu wa futi 20 katika sehemu za kaskazini magharibi mwa